Historia yetu inaanzia hapa kwenye huu samaki mtu nguva ako ananawa baharini. Historia yetu inaanza hivi, huu samaki mtu alikuwa ananawa hapa baharini, lakini huku juu kunaonekana kuko kaka alikuwa anatembea tembea hulu kama kukilima hivi, lakini aliona kabisa gisi huyo samaki mtu ananawa nawa tu hapo baharini, alijionea kwa macho yake. Samaki mtu huyo wakati alichoka ake na kunawa nawa, alilala ake kumajiwe yulu, akapumzika ake tu. Lakini huyu kaka aliendelea kuangalia, sababu alishangaa ni mara yake ya kwanza. Kama tunaona, lakini huku kwenye mtoni tunaona mwingine kaka anatokea huko akikuja huko kumtoni. Chunga tuangalie mambo itaendeka aje huko. Huyo kaka si aliona kwa mbali kama ni dada analala huko. Ni kama alishtuka hivi. Ilimbidi avue kofia kwanza akwe sawa mwenye atamsogelea kidogo, sababu alishangaa kuona dada mrembo hivi analala tu. Lakini huyu nani huyu mwenye alitangulia ona mambo yote, yeye anaendelea kureview tu, anaendelea kushangaa tu na kuangalia vile ule kaka anamsogelea. Sasa ule kaka mwenye yuko anasogelea ule dada, yeye alikuwa hayaona ile mamikia mikia yake kama ni samaki mtu. Yeye anaona tu kama ni dada wa kawaida. Mtu mwenye anajua kama ni samaki mtu ni huyu kaka mwenye yuko huku yulu. Lakini ule mwenye anamsogelea yeye anaona kama ni dada wa kawaida. Huyu jamaa anaendelea kumsogelea tu. Aliendelea kumsogelea tu. Aliendelea kusogea sogea tu. Lakini kufika hapo mbele alishituka kwanza, akajiuliza, huyu ni mtu ni mzima wala nakufa? Nini ilimuleta hapa? Anatokea wapi? Ako naenda wapi? Kaiko na benzake hapa ama iko yeye peke? Alimsogelea polepole, lakini alishtuka akasema, hapana, chunga niangalie angalie kwanza hapa, labda naweza kuwa iko na benzake hapa, labda ni kuanguka ndio alianguka kwenye hii maporomoko, niangalie kama iko na benzake tumtafutie msaada. Ilibidi kwa arudie nyuma kadogo kuangalia angalia. Lakini aliangalia angalia pande zote hakuona mtu. Kumbuka kule ulu kama kuko mtu mwenye naangalia hii mvuma yote hapa, kama unakumbuka yeye alisema gisi hakuna watu hapa, hapa ni kama mimi napata demu, ni kama mimi napata demu. Alivaa kwanza kofia, lakini kuna kawimbo alikuwa anaimba, natamani kuwa single ila na upilu unakabako, mabinti wenye vifundo hao ndio miwana nitoaro. Hiyo ni wimbo alikuwa akiimba ndani ya moyo. Alimsogelea, aliendelea kumsogelea tu kama kawaida. Alimsogelea, ilibidi amwangie maji kidogo. Wapi, halamuki. Ilibidi amwangie maji kwa wingi. Wapi? Alisema huyu mtu ni mzima wala nakufa. Ilibidi amsogelee tena. Akaangalia angalia hapo, tamaa zilikuwa zilishakuwa mingi, anataka angalia kama hakuna watu pale, angalie vile atamfanyia kitendo Kia ubakaji. Ile ndio ilikuwa mawazo yake alikuwa nayo. Alisema hapa sasa ni kama hakuna batu hapa, ni kama minapata sasa demu. Alimsogelea dada, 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 sister, sister. Lakini huku yulu jamaa aliendelea kufata mambo yote kisi aliendelea kupitikana.